Si kila mtu akuje na ajenda yake jameni, tuwache fitina mingi. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Si kila mtu achaguliwe na ile kazi amefanya, ama namna gani? Unajua kuna mjamaa moja nilimuuliza juzi, wewe ulikuwa hapa kiongozi miaka 50, hakuna shule umejenga, hakuna kanisa umejenga, hakuna barabara umejenga, hakuna stima umeunganisha, hata barabara ya kwenda yako kwako ni vumbi na matope. Akasema hapana, sio 50 years, ni 40 years. Sasa 40 na 50 iko tofauti? Si 40 na 50 iko tofauti? Iko. Huyo ni mtu ambaye yako na mpango ya kupeleka mahali watu mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, si kila mtu achaguliwe na ile track record ako naye ama namna gani? Sasa huyo mjamaa wa 40 years amesema 50,000 ni kidogo. Sasa mimi nashangaa, these people wako na shida kubwa sana. Ati hawa ndio wanajaribu kushindana. Tuko pamoja? Nyeri tumekubaliana, tutatembea pamoja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri, mimi nilikuja hapa sio jana, sio last year, sio miaka 5, sio miaka 10. Mimi nimekuwa nikikuja hii Nyeri miaka karibu 20. Mimi nilianza kuja hapa Nyeri nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Ni namna hiyo ama sivyo? Hapa nimejenga makanisa na nyinyi. Hapa tumejenga barabara na nyinyi. Hapa tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20, ati haribu kwa mwaka moja? Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Urafiki tumejenga ama hatujajenga? Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kuja kunipigia kelele, oh, one term, Kasongo must go, ati mimi nitoke hapa. Aha, watafute mtu ya kutisha. Mimi niko hapa na siondoki. Tutakutana na nyinyi, tutaonana macho kwa macho, my friends. Hakuna hiyo story yenu. Ama namna gani watu wa Nyeri? Nyeri tunaelewana ama hatuelewani bwana? Tunaelewana ama hatuelewani? Hiyo urafiki tumejenga hapa, I am confident that we have a plan, we have a foundation ambayo itatusaidia kubadilisha Nyeri na kubadilisha Kenya. Watu wa Nyeri tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Karatina hoye! Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitahakikisha ya kwamba tunaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma. Mimi nitahakikisha kwamba serikali tunaunda hapa mbele kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu ni serikali ya kuleta Wakenya pamoja, ndio tuweze kutembea pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wale wanakubaliana na mimi umoja ni nguvu, nione kwa mkono. Harambee! Harambee! Hey, ati mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Na Karatina na Kenya? Ah, sasa kumbe maneno ndio hiyo. Wacha nimuite ndugu yangu, rafiki yangu anaitwa Profesa Kithure Kindiki na
Nyeri oye! Marwa hoye! Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kufika hapa. Mimi hawa ni majirani wangu. Mimi natoka tu hapa mbele, na hii barabara ikisonga hivi inafika Nanyuki, ikitoka Nanyuki inateremka Meru. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kwa hivyo Rais, tumefurahi kwa sababu umekuja hapa na umesikia Rais wao wananchi wakuja, wacha kusumbua wananchi wakuja hapa Rais, waone rais na waone fireman. Wale watu wako mbali wakuja karibu hapa waone rais na waone fireman. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Naona mko rada kabisa, mnajua maneno ya fire mpaka mbwekse. Ni mbwekse kama mbwekse, ni mbwekse si mbwekse? Rais Ruto ni mbwekse si mbwekse? Rais Ruto aendelee asiendelee?
Wacha nione salamu ya rais ya tutam, ya tutam, ya tutam, ya tutam. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, hii accountability unafanya ni accountability mzuri, kwa sababu wakati wa kampeni tulisema tutasaidia wakulima, mbolea iteremke, imeteremka. Tulisema tutasaidia wakulima, bei ya kahawa ipande, imepanda. Tulisema vile vile tutajenga barabara, barabara ndio hii. Tulisema vile vile ya kwamba tutajengea mama mboga masoko ya kufanya biashara, masoko inajengwa. Tulisema tutasaidia vijana wapate pesa kidogo ya kuwasaidia kufanya biashara. Leo Nyota Program imeweka pesa mfukoni wa vijana wa Nyeri County na kaunti ya Murang'a na kaunti zile zingine hapa jirani. Tumetoka Kaviroini Stadium Showground, mahali hiyo pesa imepatiwanwa na imewekwa directly kwa simu ya vijana wetu. Na kwa sababu sisi ni watu wa kusema na kutenda, ndio tunasema Rais Ruto aendelee. Rais Ruto aendelee, asiendelee? Rais Ruto ni fire, si fire? Njonia ina moko mara mara uga Rais Ruto ni fire. Asanteni sana, asante Rais.
Wacha nimuite waziri wangu Mutahi Kagwe aseme tu jambo. Salimia hawa wananchi wa Nyeri.
Andũ aitũ mũrĩega. Hata Kindiki ni fire, si fire? Na rais ni fire, si fire? Deputy President ametufunza ingine ya fire. E mwaki. Ate ni mwaki kana ti mwaki? Ni mwaki kana ti mwaki? Asante sana Your Excellency kwa sababu ya kuja hapa kwetu upande wa Nyeri sana kutusaidia na mambo ya mabarabara, kwa sababu Your Excellency, sana sana hiyo Mau Mau Roads umesema itasaidia wakulima hapa sana. Wengine wako huko wanakuza mboga, wengine wako na nyanya na haziendi kwa soko kwa sababu hakuna mabarabara. Lakini vile umetuongoza na vile umetuonyesha, mimi ile kazi umenipa Your Excellency ni kutengenezea hawa watu ukulima. Na hawa watu ni wakulima chupavu, Your Excellency. Hawa watu katika Kenya nzima, ile kahawa mzuri zaidi iko hapa katika Nyeri County. Hapa Nyeri County. Ile chai mzuri zaidi iko hapa Othaya na ingine hapa Mathira. Kwa hivyo Your Excellency, sisi tuko tayari kufanya kazi na wewe, si tuko tayari kufuata uongozi wako ndio tufaidike vile tunaona tunafaidika hata saa hii. Your Excellency, hapa ujue hapa ni kwako, Nyeri ni kwako. Hapa uje mara mingi, utembee leo na kesho na kesho kutwa. Nĩ mwetĩkĩra andũ aitũ? Nĩ mwauga ũguo nĩguo kwagĩrĩire? Acerage o mũthenya o mũthenya. Nĩ mwetĩkĩra?